Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Mambo uko fresh?
Poa sana.
Unajisikiaje leo usiku wa leo uko Tanga nini?
Najisikia vizuri, nahisi nimefanya show nzuri maana sijajiona.
Umefanya show nzuri by the way.
Thank you so much. Ndio unaniambia na watu wengine waliokuwa backstage hapa wameniambia na kunipongeza. Sababu hizi show si ukifanya show mbaya unaambiwa pia ili next time ujiongeze. Kwa hata kama ni nzuri nataka iwe nzuri zaidi.
Haukuwa na uoga labda kwa sababu leo upo na wadada wenzako tu leo?
Sijawahi kuwa na uoga, yaani namuogopa nani yani?
Kwenye show unajua kuna zile fulani leo asija kanifunika bula.
Hakuna.
Hii ni mara yako ngapi kuja hapa Tanga?
Mara ya 6 kama sio ya 7 kama sio ya 8, Tanga ni nyumbani kwangu nakujaga hata nikiwa na mambo yangu.
Gani ya Tanga huko Gigi?
Show zangu sio lazima tour.
Ah, unajua ulivyosema kwamba mambo yangu nikasema mambo fulani, maana Tanga nao mji mpana huu. Tuambiane Gigi.
Ndio kulikozaliwa mapenzi.
Mapenzi sija kama umekuja kuchukua nanilio, umechukua mbolea ya kumpagawisha Nigeria.
Mapenzi nilipozaliwa sio Tanga bwana. Mapenzi unavyojiweka. Hiyo ni sifa ya mji. Kwani ukisikia eti oh, Mbeya ndo mchele ndo wanalima peke yao? Hapana, kila mkoa unalima, Lindi wanalima. Na ukisema mapenzi yanatokea Tanga, maana wamezaliana makabila yote. Kwa hiyo mimi nimekuja kufanya show na kuwafurahisha wapenzi wa Tanga bila matabaka.
Mapokezi yako vipi sasa baada ya kupanda stejini? Wewe umeyaonaje?
Sijajutia kuitwa. Yaani wewe acha tu.
Una neno gani kwa Nandy ambaye ameorganize wasichana wenzake leo hii mmeweza kupiga show hapa?
Unaisikia nyimbo? Malkia wa nguvu Nandy.
Kitu gani unajivunia kwa Nandy?
Ha?
Kitu gani unajivunia kwa Nandy?
Yaani ninachojivunia kuwa tu rafiki yangu, kutoa watu wengine wanavyomjua mimi ni rafiki yangu. Ni mtu ambaye naongea naye kitofauti na watu wengine wote kwenye tour hii.
GIGY Money hatuja kuona sasa hivi kwenye Wasafi Festival tu ambayo mwaka jana ulikuwepo pia ulitisha sana. Mwaka huu vipi? Tunataka kujua Gigi imekuwaje?
Nipo.
Upo?
Ngoja nikwambie. Naomba nirekebishe. Mimi sio Wasafi. Mimi siko kwenye management yoyote. Kwa hiyo hii ni fursa kwa mameneja walio na hela na kutamani kuwamiliki wasanii kama GIGY Money waingize hela zaidi. Good performer, good singer, good everything, good kiki woman. Jamani Kiingereza. Na hiti na kila kitu niko verified ila sina management. Kwa Wasafi wakiniita Nandy, sijui Clouds, sijui festival gani, mimi nafanya show zote. Na nipo kwenye show ya Wasafi na teaser zimeshatoka, nitakuwepo Dodoma. Mashabiki zangu wawe tayari. Yaani tour zote mimi ni za kwangu, mimi ni msanii. Marekani yenyewe watu wanafanya matua yote.
Kuna kipindi tulisikia kwamba kuna tetesi kwamba ulikuwa chini ya Romy Jones. Kuna ukweli wote au alikuwa anakusaidia tu kwenye mishemishe zako za muziki?
Hadi kesho.
Sio manager lakini.
Unajua ukiwa chini ya mtu si management.
Yeah, yani sasa Marco umesema hapo kwamba GIGY Money hana management, yuko peke yake. Yeyote aliyekuwepo tayari nini?
Wewe nyinyi Kiswahili hamjui. Ukisema niko chini ya mtu ina maana yuko juu yangu. Kweli Romy yuko juu yangu. Sio chini kwamba ndo manager. Ananisaidia sana zaidi hata ningekuwa na huyo manager. Kwa hiyo can be, the road manager. He's my road manager forever. No one can change it. Yeah.
GIGY Money sasa hivi yupo na shemeji yetu kutoka Nigeria, tunaona naye anafanya muziki vizuri pia, si ndio? So far kwa experience yako ulioipata, inaonekana sasa hivi Gigi umekuwa royal sana, tuseme hivyo kwa shemeji yetu, na of course baadhi ya watu wanasema kwamba umebadilika sana siku hizi, umekuwa good girl zaidi. Kitu gani cha special zaidi kimekupagawisha Gigi? We Gigi?
I'm not a bad, I'm not a good girl. I'm not. I'm always bad girl Gigi, na nitakuwa bad girl because always baddest is baddest. Ila najiheshimu. Yani no matter how people talk about me out there, but mimi najiheshimu. Afu na akili sana kaka.
Oh, sometimes wago wanafanyaga tu makusudi, unaweza kaamua nifanye hichi leo.
Naamua, mimi naamua, kwani wewe utanifanya nini? Yaani mtanifanya nini?
So mbona kilichomtokea AMBER LULU juzi?
Jamani, msinifananishe na vitu vya ajabu, nimechoka.
Eh?
Siniulize mambo ya ajabu. Mbona uniulize mimi na nyimbo yangu mpya Shoga?
AMBER LULU ni yeye, mimi ni mimi. Hatufanani hata mfanyaje na hatuwezi. Mimi najielewa, najitambua, I'm so smart. Very smart to be 8 years kwenye same position. Ina maana una akili, watu wanapotea. Mwanamuziki anaweza kutengeneza jina miaka 10 ila akapoteza siku moja, hilo jueni kwanza. Kwa hiyo Lina mtumbadi. Umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu mtu unajiongeza tu. Kuwa smart ni maamuzi, kuwa chizi maamuzi. Hata mtanifanya nini? Nimeamua.
Kitu gani ambacho unajifunza au kitu gani unapenda kumwambia mwenzako kwa kile ambacho kimetokea juzi?
Nani?
Kwa kile ambacho kimetokea kwa rafiki yako AMBER LULU. Umejifunza nini na kitu gani pia ungeweza kumwambia
Rafiki yangu gani?
AMBER LULU?
Wewe mbona kama unataka kumpa kiki AMBER LULU hapa? Kwani vipi?
Imekuwa hayo Gigi.
Ana maisha yake AMBER LULU jamani, mimi na maisha yangu. Mbona niulizi mwanangu kama kala? Na mtoto tumuongelee Maila AMBER LULU, AMBER LULU nimechoka. Mambo gani eh? Alipofika kafika, nimemtoa alikotoka, nimuongelea nini? Ananiingizia nini? Yeye nani yani? Me good performer, good singer, talented girl. Niacheni, msiniulize mambo ya AMBER LULU, ana maisha yake na mtoto, niulize Maila kala Pampers vipi? Ah,
Turudi kwenye Shoga, ngoma yako mpya sasa hivi. Ehe, haya huko ndo ulikuwa unapataka wewe. Mapokezi umeonaje sasa hivi na speed iko vipi?
ni makubwa mno jamani, kwa sababu mimi sija kutoa nyimbo nikaimba na mashabiki na ina wiki moja. Shoga ina wiki moja mjini na mashabiki naimba nao, ni kitu kikubwa. Mimi sio msanii ambaye nilitegemea ninapokuwa, ni maajabu ya Mungu na kuendelea kuprove watu wrong. Some no one was believing nitakuwa msanii mkubwa. Hakuna mtu alikuwa anajua mimi nitakuwa naimba, nitakuwa msanii mkubwa, nitakuwa sijui nini. Mimi naona maajabu. Unajua mimi nabarikiwa tu mwenzenu. Sielewi elewi, nipo tu.
So next move inakuwaje?
Next move ya nini?
Ya Shoga sasa.
Ya nini?
Ya Shoga.
Shoga ndio ipo hii, haijafika hata milioni 500,000 haijafika, mniache nitoe nyimbo.
Ujue, unajua ukiwapa Watanzania kitu kizuri, wao wanataka ngoma hata kila baada ya wiki. Kwani ni kutaarifu tu kama ulikuwa hujui.
Ai ai ai, tunadili na principles za ALIKIBA ila tuko WCB.
Ehe.
Yaani nyimbo itakaa paka tuirudishe hela yetu ya studio na video. Mambo ya kutoa toa nyimbo na mziki gani wa kutoa ovyo. Kwanza mimi naweza kuhiti bila kutoa nyimbo, omba muelewe. Kuna wasanii wakauliza nyimbo yako mpya lini? Changanya mpya. Mimi nikitoa nyimbo ina mwezi haijafikisha milioni hata 500,000 nachanganyikiwa. Mimi na henya kushuti na henya.
Neno la mwisho kushare na mashabiki wako kupitia Rick Media.
Nawapenda, waendelee kunisupport, waendelee kusupport nyimbo yangu mpya na albamu inakuja kwa wawe tayari tu.
Wow. Mwaka huu
Kabla ya mwaka sijafunga natoa albamu. Yaani sio albamu, EP.
itakuwa na ngoma ngapi?
Almost 6. Nazo 10 ila nataka tu kutoa EP. Albamu inachosha, nyimbo 10 zote we nani babu?
Umejifunza nini sasa kwa wenzako ambao wameachia album pia tayari, pia wameachia na EP?
Hamna nilichojifunza. Mimi najifunza na maisha yangu. Wananifundisha nini? Wanatoa nyimbo zinanihusu mimi. Hamna albamu yake we vipi?
Aina noma Gigi.
Fresh.
Hata kama hanipendi mwenzenu kala sana rumba rumba akini bana sipomoi sipomoi baba mwagatui mwagatui changanya na matanda bui nini cheketa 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 kuserereka chini kapito peketa. Oh, ha, ha, kila wana beba hands on. We I know she's dirty. Nimekuja kufanya show. Maneno utawaambia baadaye maana nina mengi. DJ Mami!
Baba utanipa jakara. We, simeshakwambia vile nakufia Tanga mmeziteka hisia mie kwenu zeze mboga bila chumvi matupi hayawi yamekuwa makali kisi vina wajevua bebi ning'inia juu chini miminia we risasi ya tabia we ukilala nimejifia we
Miunoko, noko, haya mapenzi noko, noko tu.
you know wakileta unoko na wawakia mimi na
Noko. Habari za kisado.
mimi na nipe panado
Mapiguni.